Unabii ya kwamba tungerudisha ule mkanda wakati alivyokuja. Tunakumbuka alikuja amevimba kabisa namna hii, na hospitali wakasema ana saratani ya nini? Ya damu. Alikuwa amevimba kama majipu majipu, lakini tunamuona Mungu amefanya njia pasipo na njia. Haleluya. Mama karibu, mke wake wametokea. Ametokea wapi baba? Hebu salimia kanisa, wanakupenda. Salimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Martini kutoka Karatu, usharika wa Mbulumbulu. Tuko na mke wangu hapa.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa kupokea uponyaji wa namna hii.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu mimi naitwa Odilia Faustini, nampenda Yesu, nimetoka Karatu.
Amen. Mungu akufanya nini? Sema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha ya ajabu, ilikuwa sijategemea.
Amen.
Tumeteseka sana, tumetembea sana, tumeenda KCMC, tukupewa hata uponyaji. Ninamshangaa Mungu, lakini amefanya mambo ya ajabu. Tunatoka Karatu, tunapumzikia eneo lolote ambalo kuna dispensary. Baba anazimia na namshangaa sana Mungu jamani.
Amen. Amemponya.
Tumtegemea huyu Mungu kwa sababu kwake kuna uponyaji. Isingekuwa ni yeye Mungu, kwa kweli siku hii leo baba huyu asingeona hii siku ya leo, lakini ilifika hatua tulitoka nyumbani tukatafuta eneo lolote la kumwomba Mungu, ni wapi wanaomba na kumwombea huyu mtu anapona.
Oh,
Tukafika hapa tukasema kuna nyumba tumefika, tukasema ni wapi? Wakasema hatujui. Wakaja Wasamaria mwema pale nyumbani ambao nasali mahali hapa.
Wanaosali mahali hapa karibuni mliowaongoza, kuna watu wengi wanakufa pasipo kupata mwongozo. Kama uliwaongoza hawa, hebu kimbia uje.
Naomba
Fanya haraka mama, fanya haraka. Na mwingine pale, na wengine pale. Ana familia kubwa, simama na we dada. Simama, simama na yule mwingine. Changamka, ukisimamishwa kimbia. Hawa ni wageni, ni washirika kutoka Karatu, lakini walipeleka ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Wakaja hawa ndugu zetu kutoka kule kwetu, wakaja kutusalimia. Tuliposalimiana pale tukasema mmetoka wapi? Wakasema tumetoka kanisani. Tukawaambia ni wapi mnasali? Sisi tunataka kusali pamoja na nyinyi. Wakasema ni hapo. Tukasema kesho tuende. Tukaenda tukakutana hapa kanisani. Tulikuwa hatujui hapa ni wapi, lakini tulipopanda bajaji wakatuelekeza, na kuna ndugu yetu pale jirani ambaye ametoka Karatu, tukasindikizana naye tukaja hapa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kipekee, tumepona.
Amen.
Siku tunaomba mahali hapa, tukifika nyumbani, baba ndio mtu wa kufa kabisa, ndio anaumwa sana. Siku tunaenda KCMC, sasa tukaenda KCMC, njia ikafunguliwa. Ilikuwa njia imefungwa, baba ameshaambiwa dawa ipo, lakini hatuendi kwa sababu dawa aliyoambiwa walisema shilingi 1,574,000. Tukasema hii hela mbona ni nyingi sana, tukahangaika, si ndio? Tukahangaika hangaika, lakini siku hiyo mlango ukafunguka. Asubuhi siku hiyo tunaenda sasa, ndio tukachukuliwa na gari ya binafsi, kwa sababu baba sasa hawezi hata kupanda gari, anaumwa na anatapika. Tukapewa hiyo dawa, na hiyo dawa tumepewa kutokana na maombi ya mchungaji. Asanteni sana.
Yesu amemponya. Sifa na utukufu, sifa na utukufu apewe Bwana Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Baba Niangalie, unampenda Yesu. Saratani ya damu sio mchezo. Mimi nilishaugua saratani ya mgongo, Mungu aliniponya bure. Niliambiwa niende India nipeleke milioni 100, lakini Yesu aliniponya na akasema kila atakayepita kwenye mikono yako atapokea uponyaji. Hakika Mungu amekuponya, usimwache kumtumikia.
Amina. Amen.
Mungu akikuponya anahitaji umtumikie. Mungu akikubariki anahitaji umtumikie. Mungu akifanya chochote, shukurani yake anahitaji umtumikie. Sasa baba, mtumikie Mungu. Na leo nimeona sura yako inang'aa. Siku ile nilikuwa sikuoni vizuri, lakini kumbe bado wewe ni kijana wa Yesu, unaweza kupeleka injili Karatu nzima, Mang'ola nzima, wote wakamjua Yesu, na kila mmoja aseme amen. Ongera. Haya, leta niombe. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Tazama, umemponya baba huyu. Ameteseka sana, amehangaika sana kwenye mahospitali, amehangaika sana kupokea uponyaji, amehangaika sana kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, lakini alipogusa pindo la Yesu alipokea uponyaji. Tunakumbuka na wale wakoma waliomwendea Yesu, aliponya 10, alirudi moja kushukuru. Tazama, Bwana Yesu amekuja kukushukuru. Baba, ninaomba ukaendelee kumuimarisha. Baba, naendelea ukamwendelee kumpa imani ili akutumikie siku zote za maisha yake, na neema ya Mungu na familia nzima na wote waliopeleka habari njema. Baba, naomba ukawainue katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Baba, sadaka yako weka pale, weka hapo, weka hapo. Itaenda, nasikia iende kwa muhitaji pia.